Exclusive za Imelda Mtema.
Habari za siku nyingi, nimefurahi kukuona.
Nzuri. Na nimefurahi pia, karibu kwetu.
Asante. Vipi hali lakini?
Salama tu za kazi.
Salamu, unaendeleaje?
Namshukuru Mungu anaendelea vizuri.
Naona unazidi kuwa kijana.
Utu uzima huu.
Basi leo nimekuja tuzungumze mambo mawili matatu, na unajua kama wimbo wa Lucy Bandawe unazidi tu kuwa mzuri siku hadi siku.
Karibu sana. Hapa ni nyumbani kwako. Hii ni mara yako ya pili unakuja. Karibu sana.
Asante sana.
Lucy wanapenda sana Lucy Bandawe,
Lucy Bandawe, nipeleke Nyasa.
Lucy Bandawe, mambo yote
Lucy Bandawe, nipeleke Nyasa.
Lucy Bandawe.
Na sisi tuna shida zetu jamani, tuna familia zinatuangalia. Kweli sisi tunakuwa kukaa ndani tunalia, watu waume zetu wamefanya kazi kubwa sana. Tunakaa ndani tunalia, tunajifungia, tujui tunakula kitu gani.
Lucy Bandawe,
Nipeleke Nyasa Bandawe.
Lucy.
Sasa siku hiyo nimeenda zangu Amana, ukaimba Lucy Bandawe. Kumbe ni mimi. Kwa kweli nilifurahi sana sana sana.
Mtazamaji wa Global TV, nimefika eneo la Mwananyamala Mchangani na nimekuja kuonana na Lucy Bandawe. Lucy Bandawe ndio yule anaimbwa Lucy Bandawe nipeleke Nyasa. Ni aliimbwa na ni utunzi wa marehemu Osman Momba aliyekuwa mwanamuziki wa Msondo Ngoma, lakini wimbo wa Lucy Bandawe aliimba akiwa Hot Jazz Band. Tulionana kitambo kidogo, miaka 6 nafikiri au 5.
Ndiyo.
Unaendeleaje lakini?
Namshukuru Mungu anaendelea vizuri. Mungu ni mwema kwa kweli.
Watu bwana wanasikia nyimbo inaimbwa kwenye mabendi, watu wanacheza, wanafurahi. Wakisikia Lucy Bandawe nipeleke Nyanza, watu wanajua tu ni nyimbo, lakini kumbe Lucy Bandawe mwenyewe hupo na ndio wewe hapo. Unajisikiaje mpaka sasa hivi wimbo wako ukiendelea kupigwa na watu wale hata mpaka watu wenye umri mdogo wanaucheza na kufurahia?
Napenda sana, nashukuru sana walivyoitikia wadau wangu na wanavyopenda wimbo wa Lucy Bandawe. Kwa kweli nafarijika sana. Mpaka leo bado unaimbwa Msondo. Na mwenyewe nikienda pia nakucheza sana.
Sasa Lucy, hebu kwanza tuambie kihistoria kidogo, ilikuwaje bwana Momba akaamua kukutunga Lucy Bandawe, au aliutunga tu akakuonyesha tayari ameshautoa, ameshaenda studio, ameshafanya na maanake unajua bendi yao ilikuwa na watu wengi. Yaani mpaka sasa mtu alete wazo lake kwamba nataka kumuimba mke wangu na bendi nzima ikaitika. Hii ilikuwaje?
Kwa kweli mimi sikujua kama amenitungia wimbo. Ila kuna siku niliingia chumbani nikakuta makaratasi yameandikwa Lucy Bandawe, Lucy Bandawe. Lucy Bandawe, wimbo huu wa Lucy Bandawe ni mimi au vipi? Basi siku hiyo tumekaa nikaona nani kuna kasi fulani anajirekodi. Nikaa nimejificha kwenye nani dirisha, nikasikia naimba Lucy Bandawe, Lucy Bandawe. Nikasema kumbe ni mimi naimbiwa. Mimi nikanyamaza kimya. Sasa siku hiyo nimeenda zangu Amana, ukaimba Lucy, wimbo Lucy Bandawe. Kumbe ni mimi. Kwa kweli nilifurahi sana sana sana. Akatoka Abubakar Jongo, akaninyanyua pale nilipokaa, akanipeleka kwenye stage panapoimba Momba. Kwa hiyo nikamkumbatia mume wangu, tukaanza huko anaimba kuna cheza na kumbatia mwenyewe. Kwa kweli ilikuwa ni raha sana.
Na mpaka anaamua kufanya hivyo na anaamua kutunga baada sasa umeshausikia, alikuja kuhadithia labda ilitokea hivi, na je alivyoenda kuwapelekea wanamuziki wenzie ambao walikuwa kina TX Moshi, walikuwepo watu wengi sana pale, kwamba nataka kumuimba mke wangu, ilikuwaje? Au labda kuna namna yoyote, ni nini ambacho alikuelezea?
Mimi alinielezea tu, mke wangu mimi nimekuimba. Kukuimba huko kwa kweli umenivumilia mengi na mpaka hapa dakika iliyofika, ingekuwa mwanamke mwingine tushaachana, lakini pia sina mali, sina nyumba, sina baskeli, sina hata gari. Nitakuzawadia kitu gani? Mimi nilichokuomba kukuzawadia ambacho nina uwezo nacho ni wimbo nikutungie mke wangu, nimekutungia wimbo wako ambao nitakuwa vizazi na vizazi na vizazi. Watakuwa wanajua Lucy Bandawe ni nani, hata wakija mjukuu akizaliwa. Kwa babu alimtungia bibi, basi anaendelea anaendelea mpaka leo.
Na sasa Mama Momba au Lucy Bandawe kama watu walivyokuna, ni kweli wewe ni mtu wa Nyanza? Maana Lucy Bandawe nipeleke Nyanza.
Ni sio Nyanza, ni Nyasa. Mimi babangu ni mtu wa Malawi, ni Mnyasa. Mamangu ni mtu wa Masasi, ni Ndanda, kijumla kinaitwa Ndanda. Kwa hiyo mamangu ni Myao na Mwera, babangu ni Mnyasa.
Na katika ule wimbo kuna alieleza sijui hata sijui ndugu zangu sijui rafiki zangu Bahati na nani wanampenda sana Lucy, au watu wote kweli wapo?
Huyo Bahati na Zuhura ni dada, ni wadogo zake marehemu Momba.
Wadogo zake kabisa, baba moja mama moja, Zuhura na Bahati. Ndio wifi zangu.
Na mpaka leo hapo.
Mpaka leo wapo, na mwisho leo mtu akunipigia simu.
Hebu kwa sasa hebu elezea Momba hivi alikufa sasa hivi ni takriban miaka mingapi tangu atangulie mbele yake?
Sasa hivi tarehe 13 mwezi wa 6 ametimiza miaka 18.
Maisha yakoje sasa baada ya kufariki, na najua umekaa mwenyewe kwa muda mrefu sana mpaka leo hii na ukiwa na watoto wako, maisha yakoje?
Maisha kwa kweli sikufichi, maisha ni magumu sana. Ila tunachomomba Mungu tu atupe uhai mpaka leo tunaishi, lakini tunapambana. Lakini hali ni ngumu. Siwezi kukuficha, hali ni ngumu sana.
Na sasa sijajua lakini kama kuna utaratibu gani, mfano kama Momba alivyokuwa kwenye bendi na ametangulia mbele ya haki, waga bado zile haki za mwanamuziki zinarudi kwenye family?
Hapo pagumu. Kwa kweli, haki sijui kama kuna haki, ila mimi ninachojua nikiendaga MSONDO pale, jamani sina nauli, wananipa. Nikiwapigia jamani MSONDO mimi leo sina hela ya kula, jamani hali yangu mbaya, wananipa. Ndio hivyo maisha yanaenda.
Kwa mpaka leo mwenyewe unaenda MSONDO unacheza ngoma unarudi.
Naenda mpaka kesho, na kesho kutwa Ijumaa naenda, wanapiga hapo Magomeni Garden Breeze.
Sasa ukienda pale ukiona wanamuziki wengine na najua ulikuwa kipindi kile unaenda baba yupo na nini, hii ikoje? Maana kuna mwingine na mume wake katangulia sana, mimi sitaki kabisa kuiona hata hiyo bendi, sitaki kusikia hata nyimbo pale.
Kwa kweli zamani ilikuwa inaniwia vigumu sana, nikienda nalia nalia, sasa nikajiuliza nitalia mpaka lini na yeye kwa arudi tena. Kabisa nizoee. Kwa nikabidi sasa wale shemeji zangu wanamzaa kusema Lucy fanya hivi. Wewe njoo kila siku Beni, njoo kila siku, kila siku njoo, utazoea. Kweli sasa hivi naenda kila siku sili, yaani itokee tu mara chache sana kuna kitu kiniguse kwenye zile nyimbo zake. Ndio maana machozi anaweza kanitoka, lakini baadaye naambia asante Mungu, maisha yanaendelea.
Na katika nyimbo ambazo amezitunzi wa yeye marehemu Momba, niacha hii ambayo Lucy ambayo wewe umeimbiwa, ni nyimbo gani ambayo unaipenda pia?
Napenda kwa kipenzi kizungumkuti. Napenda sana na ile Mama. Kuna wimbo ambao ndio ulikuwa wimbo wake wa mwisho amefariki, aliutunga wimbo unaitwa Mama, ambao ndio wakaja kumchukua hapa, bado anaumwa, walikuwa wakamchukua kwenda kurekodi naye. Kwa hiyo na ule wimbo nilikuwa nasikitika sana, kwa kweli unaniumiza sana.
Na pia sasa ulisema kwamba kipindi ambacho mko naye alikuwa yani hakuwa na kitu, na ukijua mziki wa hapa kwetu zamani ulikuwa bado haujapewa ile kipaumbele. Kwa hiyo mpaka hivi sasa unavyoishi hapa, unaishi kwa nani au unaishi maisha yanaendaje kiujumla, mtu ambaye angalau anakufanya kila siku ukiamka mnaweza mkapata chochote?
Hapa sikuficha, hapa ni kwa mama yangu. Mimi kabla ya mamangu hajafariki alinunulia hii nyumba hapa, nikawa nakaa na marehemu mume wangu. Kutokana na nini? Kila tunapokaa tuna matatizo ya kodi. Kila tukienda kukodi, nikasema mama, Mungu akikujalia ukisafiri kupata safari kwenda Ulaya, naomba mama ninunulie nyumba ukirudi. Mungu akanisikia ombi langu, mamangu kule akaenda zake Ulaya, alivyorudi akasema mwanangu tafuta nyumba iwe hapa karibu na Mwananyamala, kwa sababu mimi mwenyewe naumwa, kusudi siwe tabu kupanda panda mabasi. Nikamwambia sasa kule nikatafuta ngaji huko Uswahilini, lakini nikasema nyumba naipenda kwa sababu ni karibu na nyumbani. Basi mama akanunulia, ndio nikawa na maisha yetu tulikuwa na Momba mpaka Momba amekufa. Ni hivyo hivyo ninafanya biashara na duka langu hapa pa nyumbani la madera, lakini biashara sasa hivi ni ngumu pia haitoki.
Na sasa kwenye bendi kulikuwa kuna wanamuziki wengine ambao tayari pia nao wametangulia mbele za haki. Vipi labda wake zao wapo, mnaonana, mnakaa na kujadili mambo mbalimbali?
Kwa kweli mimi katika wake wanamuziki alikuwa kunaye close sana, alikuwa mke wa Moshi William Asha Mwanasefu. Mungu amlaze mahali pema, naye ameshatangulia mbele yake. Sasa hivi kidogo tunasalimiana na mke wa Mabera. Tunasalimiana, tuna pia tu mawazo mawili tatu, jambo, shikamoo, marhaba, basi. Ila tuna kundi letu sisi tumeanzisha la wajane wa wake wanamuziki Tanzania. Tulikuwepo 8, tulikuwepo 10. Sasa hivi wawili wamefariki, mke wa marehemu Baraka Mwishe na mke wa Roy Mukuna wamefariki, tumebaki 8. Kwa hiyo ndio tunakiendeleza chama, tunatafuta wafadhili, lakini ndio mpaka dakika hatujapata. Tupo tu tunahangaika, tumeshakisajili sasa hivi ina mwaka wa 3.
Watu wengi wakubwa sasa serikalini walikuwa wanapenda sana hizo bendi kwenda kucheza, mpaka leo bado wanaimba. Hujawahi kufanya taratibu zozote kuonana hata na mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, Wote najua wanapenda bendi. Hujawahi kuongea naye, kuwasiliana nao?
Kwa kweli sikufichi au sisemi uongo, sijawahi kuwasiliana nao. Ila kuna kipindi tulimpigia Mosi Makala, akapokea simu akaniambia niko airport hapa tunapokea wageni ila nitakupigia. Bado hajanipigia mpaka amehamishiwa hapo kapelekwa sijui Mwanza, sijui kapelekwa wapi, bado hatujawasiliana. Ila sasa tunatafuta kweli wafadhili mtusaidie, na sisi tuna shida zetu jamani, tuna familia zinatuangalia. Kweli sisi tunakuwa kukaa ndani tunalia, watu waume zetu wamefanya kazi kubwa sana. Tunakaa ndani tunalia, tunajifungia, tujui tunakula kitu gani. Mpaka Mungu mwenyewe atakapopenda tunapata 3,000 2,000 tunakula. Kwa kweli ndo shida tuliokuwa nayo.
Na watu ambao mko nao kwenye hicho chama ni nani na nani, wake wa nani na nani?
Kwenye chama chetu kuna mwenyekiti wetu ni mke wa Kasalo Kianga, anaitwa Asha. Yuko mke wa Remi Ongala, niko mimi mke wa Athmani Momba Lucy Bandawe, yupo Kulwa Idi mke wa Mohamed Idi Control, alafu yuko mama Fatuma Mwamba mke wa Mwamba alikuwa Makwizi, alafu yuko Felista Mguto mume wake alikuwa Njenje, ndio tuliobakia.
Asmani Momba, mlibahatika nyewe kupata watoto wangapi?
Athmani Momba mimi nilipata naye mtoto mmoja ambaye ni Natasha. Ila nilimkuta na watoto watatu, kila mtoto na mama yake. Kuna Mwajuma, kuna Zamda, kuna Amina. Kila mtu na mama yake, kila mtu na maisha yake. Mimi niko na mwanangu hapa Natasha. Ila nilichowaambia, baba yenu amefariki, huyu ni ndugu yenu. Sitawafukuza na sitawafanya kitu chochote. Mkiwa na shida njooni, ninacho tutagawana. Hii ni nyumba yenu, mlango uko wazi, karibuni. Watoto wangu hao watatu wanakuja mpaka leo, tunawasiliana, tunaendelea vizuri, tuko pamoja.
Kwa wote mko pamoja. Kwa hiyo imba kionjo kidogo ambacho unakipenda ukikisikia, maana mpaka hata mlio wa simu nimesikia unaita huo wimbo.
Nimeyasema hayo kuweka mambo hadharani, Lucy wangu nampenda, hakuna siri mama Natasha.
Lucy Bandawe,
Nipeleke Nyasa Bandawe mambo yote.
Lucy. Lucy, kwa kweli asante, nimeweza kuwa na wakati mzuri na tumeweza kufurahi na tumekumbushana mambo kidogo ya zamani, lakini kubwa zaidi mimi naamini kwamba wadau wa muziki wapo wanaupenda. Kumbe wengine unajua wanasikia lakini hawajui kama Lucy kweli yupo au Lucy tu aliimba, lakini nafikiri kama wapo. Mimi natamani useme hata utaje hata namba yako ya simu wakutafute bana, wako wadau hata wakubwa najua wapo wanakutafuta wakushike mkono hapa na pale.
Kwa kweli mimi namba yangu ni 0713 320 638 Tigo.
Okay. Naamini utapata simu nyingi sana.
Nitashukuru sana mkinipigia. Hiyo ndio namba yangu, masaa yote pigieni fursa kabisa.
Na mimi nimeyazingatia aliyonihusia mama ye.
Yo mama, nimempata mke mwenye sifa hizo, si mwingine Lucy Bandawe.
Nimempata mke mwenye sifa hizo, si mwingine Lucy Bandawe.
Na mpenzi mtazamaji wa Global TV, nafikiri mmeweza kumsikia Lucy Bandawe, Lucy Bandawe OG, yule anayeimbwa bwana ndio huyu, ameweza kutuelezea ilikuwaje mumewe akamuimba na akaamua kuwashirikisha watu kwenye bendi na wakaimba wimbo wa Lucy Bandawe ambao mpaka leo hii ni wimbo ambao unasikilizika, unachezeka na watu wengi wanaupenda. Basi mimi naomba nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa Global TV. Ulikuwa na mimi Imelda Mtema, nyuma ya kamera nilikuwa naye Juma Kakunda. Endelea kutazama exclusive za Imelda Mtema kupitia Global TV. Asante.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111, kumbukumbu namba ni 255, au andika neno Global, weka kiasi ambacho ni shilingi 1000, weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.